Mambo hayajakuwa mzuri tangu mwaka uanze wa Januari. Nataka nikuambie there is still hope. Kama ulikuwa umepanga, ulikuwa umesema maazimio yako huu mwaka nataka nifanye hii na hii na hii, lakini haijaweza kutimia. Asubuhi ya leo niko hapa kukuambia kwamba there is still hope, kuna tumaini. I can hear the sound of heavy rain ambayo inakuja katika maisha yako. Wale ambao wamekuwa wakitafuta kazi kwa muda mrefu, watamkia ushindi na kwamba Mwenyezi Mungu akaweze kuwajalia. Wacha zile shida ambazo tunazipitia zisifanye tuone kwamba Mungu hayupo. Mungu bado yupo na yu pamoja nasi. Kwa sababu ya kuchelewa kwa ahadi ambayo uliweza kutoka katika maisha yako. Umeomba hilo ombi kwa muda mrefu, lakini halijaweza kutimia. Hiyo kazi ambayo umeomba, huyo mtoto ambaye umeomba, hilo shamba ambalo ulikuwa unataka kununua lakini bado. Kama Mungu hajaweza kutenda, haimaanishi kwamba haendi kutenda. Bado Mwenyezi Mungu ni mwaminifu. Katika kitabu cha Warumi 15 mstari wa 13, Biblia inasema, basi Mungu wa tumaini na awajaze ninyi furaha yote na amani katika kuamini, mpate kuzidi sana kuwa na tumaini katika nguvu za Roho Mtakatifu. Na hiyo ndio himizo ambalo ningependa kukuachia asubuhi ya leo, kwamba ukaweze kuwa na tumaini, ukaweze kuendelea kumtumainia Mwenyezi Mungu kwa hilo ambalo umekaa kwa muda mrefu. Don't stop going to church. Don't stop praying. Kuna mtu nahisi ameamka asubuhi hii, lakini roho yake ni nzito. Anasema, Omariba, nitaomba aje kama mimi Mungu nimejaribu kuomba kwa hili lakini hatende? Usikate tamaa. Mungu bado yupo, na Mungu anasema katika neno lake kwamba ana mipango mizuri. Yeremia 29:11, mipango ambayo ako nayo katika maisha yako ni mipango mizuri. When God is talking, is talking about you. God is not generalizing. Si Mungu ambaye utasema oh, sasa anazungumzia kijumla. Biblia inasema anakujua wewe, hata hesabu ya nywele zako anajua. Je, wewe unajua hesabu za nywele yako? Lakini kuna yule ambaye anajua. Ndio maana wakati asubuhi hii nakuambia kwamba unaweza kumtumaini. Ndiyo, unaweza kumtumainia. Kwa sababu gani? Yeye alikujua hata kabla uwe katika tumbo la mama yako, yeye Mwenyezi Mungu aliweza kukujua. Kwa hivyo kuna kila sababu ya uweze kumwamini na kumtukuza asubuhi ya leo. Jose wa Mapendo anasema liko lango.